Ni saa 6 na dakika 14 shahidi huyo alianza kutoa ushahidi wake kuhusu kesi hiyo namba 10 ya mwaka 2022 inayomkabili Mfalme Zumaridi na wafuasi wake nane ya kushambulia maafisa wa serikali na kuwazuia kutekeleza majukumu yao, akiwemo askari polisi ajulikanaye kwa jina la James Mgaya. Shahidi huyo ajulikanaye kwa jina la Johannes Mlashan wa kituo cha polisi Nyamagana, ambaye pia ni mpelelezi wa makosa ya jinai, leo hii akiongozwa na wakili wa serikali Dorcas Yakio, ameiambia mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza kuwa Zumaridi na wenzake nane wanatuhumiwa kwa kosa la kumshambulia askari James Mgaya na kumsababishia maumivu makali. Kwa upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Eric Muta, ukamtaka shahidi huyo aithibitishie mahakama hiyo kupitia maelezo ya Suzanne Simon na Diana Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi namna washtakiwa wote katika kesi hiyo wakiwemo Susan na Zumaridi walivyohusika na kosa hilo la kuwashambulia maafisa wa serikali akiwemo askari James Mgaya. Ndipo shahidi huyo akashindwa kuithibitishia mahakama Zumaridi na wafuasi wake kuhusika na kosa hilo. Zumaridi amerudishwa rumande katika gereza kuu la Butimba hadi kesi hiyo itakaposikilizwa tena tarehe 18 na 19 ya mwezi huu. Jina langu ni Sofia George, EATV, Mwanza.